Thabiti. Nitaimba, nitaimba kwa sauti nzuri. E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia sifa kati ya mataifa.
Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata
E Mungu, utukuzwe juu ya mbingu, na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. Amen. Wakristo tukae.
Safari ya mbinguni Baba, silele mama, silele mama. Safari ya mbinguni ndugu, sio mchezo, sio mchezo. Safari ya mbinguni Baba, silele mama, silele mama.
Zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele za uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, na kusikia neno lake takatifu, na kuomba ahuishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba, tukimwomba msamaha wa dhambi. Ile sehemu ya kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi
na dhaifu, na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Wapendwa wa Kristo, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amenihurumia.
Antifoni na Zaburi ukurasa 288, kitabu kipya cha zamani 389. Haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya.
Amani. Amani ya Bwana, tutakiane upendo, tutakiane furaha. Aya ya siku kurasa 316 430. Aya ya siku inasema, siku ya Bwana ya nne ifuatayo Pasaka. Aya inasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Zaburi 98:1. Tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe peke yako waweza kuzitawala nia za waaminio kwa umoja. Uwajalie watu wako kupenda ulioyaamuru na kukataa ulioyaahidi, ili katika dunia hii isiyo na raha mioyoni mwetu istarehe huko kwenye furaha ya kweli. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikilize somo la kwanza kama lilivyoandikwa na mwinjilisti Luka mlango wa pili mstari wa 12 hadi ule wa 14. Injili ya Luka mlango wa pili mstari wa 12 hata ule wa 14.
Luka 2 mstari wa 12 mpaka 14. Maneno ya Mungu yametunzwa hivi: na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia.
Tuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni imani ya mitume. Na mwamini Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele.
Amen.
Wakristo mkae. Basi naomba praise mtupe wimbo kwa ajili ya matoleo.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni
Siku ya sadaka zilizopita. Baada ya mahubiri tutakuwa na shukrani ya kawaida ambayo tunaye mtumishi wetu, mtoto wetu Chaula, mnamfahamu sana, lakini wakati fulani anapokuwepo hapa hawi kama mtoto wetu, lakini ni kiongozi pia. Yeye ni mratibu wa elimu ya Kristo jimbo, lakini pia yeye ni kiongozi wa ushirika wa Isangu pale Vwawa pembeni pale chini. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili yake kwa mazito matatu. Leo amekaa huku mbele kwa sababu maalum na kwa kazi maalum atakayoifanya hapo baadaye. Lakini pia aliyetuongozea ibada yetu ya leo ni ndugu yetu mpendwa wetu mtumishi wetu Benson, mwinjilisti Benson Mbilini, ambaye anatunza mtaa wa Chiwanda kwa sasa, na sasa leo yuko hapa kwa huduma. Mungu akubariki kwa huduma nzuri. Mazito mengi kwake. Lakini leo tuna kwaya wageni, kwaya ngeni kabisa, kwaya kitengo haijatokea mara nyingi kama ilivyotokea leo. Naomba kwaya nzima msimame. Hii ni kwaya ya kitengo, na mimi niliwaambia mara moja kwa mwezi mtakiwa kuimba kama kitengo. Msisubiri mpaka siku kuu ya kantate ndio muimbe kama kitengo. Angalau mara moja kwa mwezi mjipange muimbe kama kitengo. Mara moja, Jumapili moja kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi kwao. Asante sana. Lakini pia ndani ya usharika wetu tuna mchungaji mwenzangu, mchungaji Elias Mwakwese yuko pale. Tunafanya kazi pamoja ndani ya usharika huu. Karibu sana mchungaji, Mungu akubariki sana. Asante sana. Na mwinjilisti yupo, mwinjilisti, kama mwinjilisti hapa. Mwansasu ndiko wapo, walikuwepo hapa. Kwenye ibada wapo. Asante. Yuko pale Mwansasu na Mwesimwinga yuko pale chini pale. Asante, makofi mengi kwa wainjilisti wetu. Asante sana. Mungu awabariki. Sasa ningeomba nimkaribishe tena, tuna mgeni kutoka dayosisi nyingine kabisa, dayosisi kutoka Mafinga. Kutoka Mafinga. Naomba nikupe nafasi uweze kutusalimia hapa mbele. Mchungaji, karibu sana.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wasalimuni katika jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi siku hii ya leo kuwepo pamoja nami. Ni mara yangu ya kwanza kufika, hata kama ni mara ya pili kufika eneo hili, lakini kwa hapa kanisani ni mara yangu ya kwanza. Nikushukuru Baba Mchungaji kwa ajili ya nafasi hii. Imempendeza Mungu leo nishirikiane pamoja nanyi. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Jeni Samson Nyagawa. Mimi ni mwenyeji wa Njombe, lakini kwa sasa ninafanya kazi katika eneo la Dayosisi ya Maandalio ya Mufindi, usharika wa Ukemele. Asanteni, Mungu awabariki.
Makofi mengi kwake. Asante sana. Basi baada ya hayo, katibu wa usharika wengine hawajamfahamu, sijamtambulisha. Aliyesoma matangazo sio katibu wa usharika, ila leo ni siku ya kitengo cha ni sikukuu ya kitengo cha muziki, ndio maana amesoma aliyepangwa na kitengo cha muziki. Nikuombe katibu, simame pale ulipopunga mkono tu. Asante sana. Basi baada ya hayo, naomba kwa heshima kabisa nimkaribishe mchungaji kutoka usharika wa Ipinda ambaye ameongozana na kwaya ya Fimbo ya Musa aweze kutusalimia, lakini pia kutambulisha kwaya. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asipewe sifa. Mchungaji alivyoeleza mambo yote tunayotakiwa tuyafanye leo, nimeona ni mengi. Tunatakiwa kujitambulisha mchaka mchaka. Tunaomba mtupokee jinsi tunavyojitambulisha kwa kifupi. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Aswile Luka Mwasandungile. Nimeoa na mke wangu anaimba kwaya ya Fimbo ya Musa, yuko pale. Ningeomba usimame mama, asante. Asante. Na huyo pia ni mwinjilisti. Sijakanigeukia nyumbani kwamba ukusema nafasi yangu. Nafasi yake ni mwinjilisti katika eneo letu la kanisa. Na vile vile nilete salamu kutoka ushirika wa Ipinda. Tuko wachungaji wawili kama ilivyo hapa. Kwa hiyo tuko na mchungaji anaitwa Charles Ndikotila Masongela, yeye ni mkuu wa jimbo. Kwa hiyo mimi ni mchungaji mwenza katika ushirika ule wa Ipinda. Wazee wanawasalimuni sana. Mara baada ya hapo, naomba nimnyanyue katibu wa kwaya atumie itifaki yake kuweza kuisimamisha kwaya mbele yenu. Karibu katibu kwa salamu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa kukutana mahali hapa, kukutana na ndugu zetu wapendwa wa Tunduma. Mungu awabariki kwa kazi ya Bwana. Mimi jina langu naitwa Lusajo Siapo Mwakulima, ndiye katibu wa kwaya Fimbo ya Musa, na mimi nimeongozana na mke wangu, naomba usimame kwa kwaya. Asante. Basi niweze kutambulisha uongozi haraka haraka. Naomba mwenyekiti simame, naitwa Donald Mwambungu pamoja na mke wake, naye anaimba kwaya, ni mwalimu msaidizi wa kwaya, anaitwa Upendo. Asante. Naomba mtunza hazina anaitwa Samson Mwaigomole. Naomba mwalimu wa kwaya Nyanya Mwaigomole. Ellen White Mwakabande ni mwalimu msaidizi. Naomba dikoni wetu usimame, naitwa Tamari Mwakyusa. Asante. Lakini pia tumeongozana na viongozi wa kitengo cha vijana. Sisi tuko chini ya kitengo cha vijana, tuna vijana A, tuna Fimbo ya Musa. Naomba katibu wa kitengo usimame, anaitwa Klaus Mwaipaya. Pia tuna mwenyekiti wa kitengo naye anaitwa Mboka Majanga, naomba usimame. Asante. Nafikiri hao nitambulishe baadhi ya Bwana asifiwe sana. Basi naomba sauti ya kwanza msimame. Asante. Sauti ya pili. Sauti ya tatu. Asante. Sauti ya nne. Asante. Naomba wapigaji msimame, wapigaji wote. Asante. Basi hao ndio kwa tumeongozana nao. Tumefikia karibu watu 40, wanawake 20 na wanaume 20. Naomba dereva wetu simame pia, Baptista Rufaro. Dereva, naona ameenda kuangalia oili kwenye gari. Asante sana. Basi nashukuru mchungaji.
Tunawashukuru sana kwa mapokezi yenu. Tunashukuru sana, tumekula, tumekunywa, tumelala vizuri. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tena niwasumbue msimame kwaya pamoja na mchungaji. Naomba kwa heshima kabisa tuwapokee kwaya pamoja na mchungaji kwa mazito matatu. Asante sana. Karibuni sana, tumefurahi sana kushirikiana nanyi katika ibada hii. Mungu awabariki sana. Nataka kucheki ibada zetu za ushirika wa Tunduma, unaweza kuzipata YouTube KKKT Tunduma. Weka pale tu zitatokea ibada Za kanisa letu kwa wageni. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa naomba nikaribishe praise kwa kifupi kidogo ili tusikie neno la Mungu. Karibu.
Zake Bwana na zivume, sifa zake Bwana, sifa zake Bwana na zivume. Yeah. Sifa zake Bwana na zivume, sifa zake Bwana na zivume. Yeah. Hallelujah.
Wetu. Amen. Sala ya Bwana.
Tumuhimidi Bwana. Uso wake na kukufadhili.
Amen.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Amen.
Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mungu ni pendo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakaribia na mwisho kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli tunashindwa lugha ya kukamilisha shukrani zetu. Wapendwa wa Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa upendo, upendo ambao Kristo ameuacha kwenu na umeendelea kustawi, unatoa matunda hata tunaambulia hata sisi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Kwa niaba ya ushirika huu tunashukuru kwa moyo wa upendo. Mungu awabariki sana.
Asante kwa washarika, kwa mkuu wa jimbo ambaye pia ni mchungaji pale Pinda. Tunawatakia baraka za Mungu na Mungu awe pamoja nanyi. Asanteni sana. Washarika, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 2, kesho ni tarehe 3, kesho tunaanza rasmi. Mimi nasema tunaanza juma kamili la kwanza la mwezi wa 5. Sadaka ulizozitoa ziwe ufunguo kwenye mambo yote utakayoyafanya ndani ya mwezi huu, ziwe sababu ya